Na mtu ananuna mpaka anajifanana. Usinune ukiwa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Unatakiwa kufurahia. Nyumbani mwa Bwana tunaingia tukiwa na furaha, na tukiwa tuna shida tunaziacha nje. Manake Mungu anatazama mtu mmoja ambaye yuko tayari kupokea. Na mtu ambaye anataka kupokea ana masononeko, ana makwazo. Mtu ambaye anataka kupokea anayo furaha. Haleluya. Unajua Mungu haonekani kwa sababu unamuomba. Mungu anaonekana kwa sababu uko tayari. Uko na mimi hapo? Yaani Mungu unaweza ukawa unaomba sana lakini Mungu usimuone. Lakini ukiwa tayari hata usipoomba yeye anatokea tu kwako. Haleluya. Yes. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba uko tayari Mungu aonekane.
Amen.
Sio kuomba. Kuomba kunamfuata mtu ambaye, kuomba kuzuri kunatembea na mtu ambaye ndani yake amesema mimi nitamuona Mungu. Haleluya. Na by the way, usiwe na maisha ya kukalili. Ukikalili kwamba naendaga Jumapili, naendaga kanisani kuabudu, kumtukuza Mungu, ukikalili hivyo alafu ndani yako ukaongeza kwamba lakini kwa nini Mungu anioni? Haleluya. Mimi nataka kuanzia leo ili swali tuliondoe wote. Yaani kama una swali kwa nini Mungu anioni, usiulize hilo swali. Wewe kazi yako ni moja. Kama unamwamini Mungu yupo. Amen. Yaani kama ndani yako umewahi na imewahi kutokea ukaamini kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda, basi muombe Mungu, wakati wangu utakapofika wa kubarikiwa unijuze, nisiwe nimelala usingizi, ili nisipitwe na unachokiachilia juu yangu mimi. Haleluya. Maana yake ni kwamba watu wengi sana wamelala na hata Mungu anapowajia hawajui kama amekuja. Leo nataka nikufundishe jinsi gani Mungu anakujaga kwako na umuone. Haleluya. Na unisikize vizuri sana. Andika hivi: chanzo cha mapito yangu. Chanzo cha mapito yangu. Nataka nikufundishe na nikueleza na nikwambie Mungu anakujaje kwako. Na amekuja sana, lakini kwa sababu tu ya kutokujua, ya kutokuelewa, amekuwa akija na kuondoka, na umekuwa ni mtu ambaye umpati Mungu kila wakati. Kuto kumaliza mapito ama kuto kutoka ndani ya mapito ambayo tuko nayo. Sikiliza nikwambie. Haleluya. Wewe sio kwamba Mungu alikuumbia matatizo. Amen. Sio kwamba Mungu alikuumbia upite hapo unapopita. Lakini sometimes mapito ni sehemu ya kukukuza kiroho. Mapito ni sehemu ya kukutengeneza. Lakini ndani ya mapito kuna Mungu anaongea. Amina. Ndani ya unachokipitia Mungu anaongea. Kwa hiyo unatakiwa kufungua sikio lako la ndani usikie ukiwa ndani ya mapito. Amen. Kwa sababu ni ngumu sana kuwa na amani ukiwa unapitia. Lakini inakufaa sana na inapendeza sana uitafute amani ukiwa unapita, ili sikio lako la ndani liweze kufunguka na usikie Mungu anapokuwa anaongea. Haleluya. Ukiwa una matatizo, mambo ya endi, mambo ya sogei, mambo ya tokei, ambao unaomba kila wakati, shida itakayokupata ni kwamba unaweza ukachelewa kufika na unaweza usifanikiwe hata kufika, kwa sababu anayekuongoza unakwepana naye kila wakati. Haleluya. Roho Mtakatifu anazungumza mara kwa mara na watu kila saa, kila muda, kila dakika, kila wakati ulio nao Roho Mtakatifu anazungumza. Lakini mpaka umsikie Roho Mtakatifu ndani ya sikio lako, nahitaji amani ya moyo. Haleluya. Usipokuwa na amani ya moyo, manake hauwezi ukafanikiwa. Hivi unajua kwamba anayetenda dhambi hana amani ya moyo? Haleluya. Anayeanguka dhambini hana amani ya moyo, kwa sababu moyo wa ibada na moyo wa maombi na moyo wa uchamungu, haleluya, vinaambatana na mtu ambaye amani ni nyumba yake. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa sasa watu wengi tumekuwa tukihisi kwamba chanzo cha dhambi Haleluya. Ni shetani. Amina. Chanzo cha dhambi sio shetani. Shetani ni mtimiza uovu ndani yako. Shetani anatimiza uovu kwa sababu anaposema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Manake wewe ndio unayetengeneza aje. Kabla hajaja, wakati unatengeneza ndo dhambi inaanza kupikwa. Haleluya. Shetani anakusaidia kutimiza, na unapotimiza dhambi, basi Mungu anajitenga na wewe. Shetani anaanza kutembea na wewe kwa kukutumia kwa ajili ya mengine yatokee, kwa sababu unapoanguka wewe, sikiliza, unapoanguka wewe hautaanguka tena. Haleluya. Ulipoanguka mara moja, vilivyofuata ni majibu ya anguko lako la kwanza. Haleluya. Yaani ukizini mara moja, ukatenda dhambi ya uzinzi, ama ukatenda dhambi ya kuua, ama ukatenda dhambi ya kudanganya, dhambi yote ambayo ulitenda ile mara ya kwanza, vinavyofuata ni kwa sababu haupo tena wewe, ni unatumikishwa. Haleluya. Uko na mimi? Kwa sasa chanzo cha mapito yako, chanzo kikubwa sana cha mapito yako ni kutokuwa na uwezo wa kusikia ulimwengu wa roho na hata hapo ulipo. Laiti kama watu wengi tungesikiliza, uwezo ukawa mkubwa ndani yetu, Mungu anataka nini na Mungu anazungumza nini, manake tungeweza kushinda hata mapito tuliyo nayo. Haleluya. Mungu akasema na Adamu, akamwambia Adamu, unaona bustani yote hii, unaona miti yote hii? Akamwonyesha kuna mti mzuri ambao una matunda mazuri sana. Akasema usifanye nini? Usile matunda ya mti huu. Mungu alizungumza. Haleluya. Kilichokuja kuleta uovu, laana na mambo ambayo tunayaona leo ni kwa sababu aliyekula tunda, haleluya, akusikiliza. Eva akusikia sauti ya Mungu ikizungumza. Adamu alimsikia Mungu, lakini Adamu kwa sababu ya kusikia bado yeye hakuweza kushinda mazingira yanayomzunguka, akaanguka. Haleluya. Wewe hapo wokovu wako haumwogopeshi shetani kusumbua sikio lako la ndani. Haleluya. Wokovu ulio nao, maombi unayoyafanya, moto ulio nao, nguvu ulizonazo za Mungu havimwogopeshi shetani kwamba asije kujaribu sikio lako. Haleluya. Na ndio maana sometimes watu wengi tunakosea. Usimtafute Mungu kwa kushirikiana na wengine, mtafute Mungu wewe kama wewe, kwa sababu ndani ya kushirikiana na wengine ndipo kuna lango la anguko linakuja. Maanake sio wote tumebahatika kuona Mungu yukoje. Haleluya. Usije ukathubutu. Narudia tena, usije ukathubutu. Na hata ikitokea wewe ukasukumwa, mwambie jirani twende kanisani. Ukiona anavyoanza kuongea, ukiona kabisa hapa shetani ashaingia, haleluya, mwambie Mungu nakuachia mtu wako huyu. Wewe utajua jinsi gani ya kudili naye, mimi natembea. Kwa sababu ndani ya kusikiliza hoja za mtu kuna anguko linakufuata. Haleluya. Uko na mimi? Adamu alikuwa amesimama na katika pitapita yake anatembea, alikuwa ameshinda mazingira. Manake alikuwa anayaona matunda kila wakati, uzuri alikuwa anauona, lakini ndani ya moyo wake kwa kuna uzuri wa Mungu zaidi ambao ulikuwa unafunika uzuri wa dunia alikuwa anauona. Haleluya. Haleluya. Alikuwa na macho na alikuwa na kila chakula ambacho anakitaka anakipata. Kwa alikuwa hakosi chochote. Haleluya. Na alikuwa hana haja yoyote ya kusema mimi sina uzima, kwa sababu aliyemwambia alithibitisha na alimdhihirishia uzima wa kuishi milele. Haleluya. Na akasema ukila ili utakufa. Kwa hiyo yeye akatembea kabisa, kwa sababu kuna uzima, sitaki kufa. Mwanamke alipokuja huyu mama, kwa sababu ya kutazama uzuri, Kwa sababu ya kutazama na kuwaza kwamba nahitaji kula, nahitaji kuishi maisha tofauti na ninavyoishi hapa. Haleluya. Akala lile tunda. Sikiliza, hata siku moja ukiungana na mwenye dhambi, usipokuwa makini unaanguka. Haleluya. Tukikaa ama tukienenda, tukitembea pamoja na walioanguka, manake tutakuwa kama wao. Biblia inatuambia kwamba tuwakwepe kwamba sijue Mungu ni nani, lakini kuna namna ya kuwapelekea injili iwapate na sio tu kutembea nao, kwa sababu wana nguvu ya ushawishi ya kutuweza kutuangusha. Hapo ndipo sauti huwa inasikika sana. Haleluya, haleluya. Mapito ulio nayo, mizimu haina uwezo wa kuendeleza mapito yako. Majini hayana nguvu ya kuendeleza mapito yako. Shetani uwezo wa kuendeleza mapito yako hana, ila alipogundua kwamba tumekosa maarifa, tumekosa akili, tumekosa ufahamu, alichokifanya akaziba sikio la ndani tusisikie Mungu anapozungumza. Haleluya. Akafunga kabisa kila kitu. Tuko hapa tumebeba Biblia, tuna daftari na kalamu, lakini sikio lako limekufa. Haleluya. Na ndio maana hata ukifungua Biblia ukasoma neno linapita, tafikiri ni taarabu, hadi Jacobo yuko anaimba. Haleluya. Unajua ushawahi kusikia taarabu zinaimba eh? Nipe nami nikupe. Haleluya. Si pembe, si pembe ya ng'ombe. Si unasikia? Na unasikia mtu yuko ushawahi kuona wanacheza ile wanazunguka? Ushawahi kusikia? Kuna kitu waga kinaingia deep, kinamfanya mtu mpaka asikie sio kawaida, mpaka mtu mabega anainua, yani unaona kabisa anatembea kama mjoli. Haleluya. Anatembea, manake sikio la uovu likishafunguka kwenye maisha yako, haleluya, hata uambiwe nini hautosikia vya Mungu, lakini vitu vya giza vina nguvu kusikika ndani ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kwa sasa kinachokuja kuleta shida, tusipokuwa wasikivu wazuri sana, manake tumepotea tayari. Hatuwezi kupatikana popote, hatuwezi kuenenda popote na kutembea na kuona mafanikio. Tutahubiri sana injili hapa, tutahubiri, tutafunuliwa vitu vikubwa ili watu wainuke watoke gizani, lakini hawatatoka kwa sababu sikio la kusikia vya kuwatoa gizani hawana watu. Ni wao wanashangilia, wanatufuataga tena, ambia sasa umenipiga, nimerudi tena. Maana najua hata Mungu aliposema ukitoka hapo ukifika nyumbani omba masaa 2 usipumzike, mbona umefika angalia TV. Haleluya. Haukusikia. Yeye amejua kabisa na maana na mara pa kumkamata Baraka. Najua Baraka kwa sababu huyu akichukua ile bodaboda yake ile, akishaingia pale si aombi, nitamkamatia pale pale. Haleluya. Anakaa kwenye bodaboda yake pale na Mungu anasema Baraka, ukitoka hapa shika pale, bandika mkono wake na kutakasa bodaboda kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu. Akitoka pale, Baraka anakuja sasa, mtumishi wa Mungu nani hapa? Mbona ni masao majina? Anakuja Debora sasa. Anakuja ambia mtumishi wa Mungu Mwalimu Baraka. Na Baraka, naam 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 naam. Haleluya. Anaitika. Ah, leo umependeza. Ha? Asante, ubarikiwe Bwana, ubarikiwe. Yaani umependeza. Anajua kabisa ukimsifia Baraka, Baraka anasikia amepona moyo. Haleluya. Anasikia kabisa kuna uhai ndani ya moyo. Ile sauti iliyosikika inakufa kwenye kusifiwa. Amen. Alafu anakwenda anaikalia. Mungu alisema usikae kwanza. Amen. Alipoikalia kumbe washajiambia waseba pale.
Tayari.
Washapita pale, washalala pale, washaweka nguvu yao pale. Nini kinatokea? Anaendesha. Anapofika kwa Robert, Mungu wangu. Haleluya. Naomba rehema, naomba toba, lakini tayari kuna vitu ushapoteza, mpaka uvipate una kazi ya kufanya. Sikio likifa, umekufa kila kitu. Yeremia 22, 21, 23. Na. Yes. Tuende haraka haraka sana, sina muda. Ukifungua taratibu na kupiku.
22, 21 Yeremia anasema hivi: mimi nalisema nawe.
Ndio. Mimi nalisema nawe. Mungu anasema yeye alisema Na wewe hapa. Yaani Mungu asubuhi amesema na wewe kwamba ukifika kwenye ibada hicho kitu unachokikalia usikikalie tu, omba kwanza. Omba kwanza, uniite ndani ya kiti hicho nikae pamoja na wewe. Haleluya. Mungu alisema na wewe. Manake Mungu anaposema na wewe kuna kitu kinatokea. Amen. Kuna kitu kinatokea. Sikiliza. Umekuja hapa mara ngapi tumekuombea? Havijatimia. Sikiliza. Hatujasababisha visitimie. Kanisa halijasababisha visitimie. Tumekusaidia kusikia hujasikia. Kinachoendelea ni kwamba umeendelea kung'ang'ania kile ambacho unakijua. Haleluya. Mimi nalisema na nyie.
Wakati wa kufanikiwa kwako.
Wakati wa kufanikiwa kwako, ndio.
Lakini ulisema sitaki kusikia.
hey, Sitaki kusikia. Maanake ni kwamba vilivyokuwa vinakuzunguka vikawa vinazungumza ndani yako, endelea hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Ulipokanywa aliyekukanya ukaona ni punguani, hana akili. Haleluya. Lakini kumbe Mungu alileta shauri lake, alileta meseji yake kupitia kule kukanywa. Amen. Na wewe ukaendelea vile vile, ukaona ni sawa, ni kawaida. Lakini mwenye sikio la Mungu huwa ni mtu wa kutafakari kile ambacho kinakuja, manake Mungu anaweza akawa anaongea. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu amehubiri, nikasikia sema kupondwa moyo. Manake moyo unafinyangwa, unaondolewa kile kitu ambacho kinakusumbua, ile nafasi ya kusema ni mimi, ile nafasi ya kusema naweza mimi hapa bila hata kuwezeshwa. Haleluya. Wanawake, Mungu abariki, mnapenda kuwezeshwa, tutawezeshwa kwa jina la Yesu. Maana yake mmepondeka mioyo, mmekubali kwamba nyie mnawezeshwa. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu lazima usipokuwa na moyo. Unajua Mungu alipotuumba sisi ametupa vitu vingi sana, lakini kuna sehemu ambayo mwanadamu shetani ameingia, amepindua kidogo, akaleta tabia. Unajua tabia, ukija sisi wa haya, haleluya, si mnatujua eh? Si mnatuongeleaga vizuri? Sifa yetu ni nini? Sifa eh? Tunajisifu, tunajisifia. Yaani hata kama sina gari nakwambia ninalo. Haleluya. Yaani hata kama sina akili nakwambia nimepita makelele mimi. Si ndivyo eh? Yaani Wahaya hatupendagi kushindwa. Na Wahaya tuna uhakika kabisa kwamba vinawezekana. Amina. Yaani ukimkuta Muhaya amekaa ovyo ovyo, huyo sio Muhaya. Kuna sehemu ni mgogo. Amen. Yaani ukikuta Muhaya amekaa ovyo ovyo, Muhaya hata hajaenda shule, hata la kwanza yeye kuingia, lakini muulize Kiingereza. Muulize kwa Kiingereza atakujibu. Yaani hata kama hajui lazima akuonyesha anajua. Yaani hata kama ni ujinga lazima atasema. Kwa nini? Kwa sababu ndo anga letu lilivyo. Yaani mkuu wa anga la Bukoba ni mjuaji.
Anajua Kiingereza.
Haleluya. Kwa ukija unajua kila anga lina Mungu wake, si ndivyo?
Amina.
Hapo unapokaa mtaani kuna Mungu wake.
Amina.
Kama mtaa uendelei, manake Mungu wa anga hilo sio maendeleo.
Amina.
Na amepewa mission hiyo kwamba watu wote wa mtaa wasiendelee. Haleluya. Sasa ukija kwenye anga la Bukoba lile, la Kagera lile, mkuu wa anga kuanzia Biharamulo kote mpaka Karagwe mpaka Ngara kule. Tena Ngara ndo kabisa Mungu wewe kabisa amefunikwa. Haleluya. Yaani ni sisi Mungu wetu, Mungu yule wa anga anayelikamata lile anga ni mjuaji kuliko maelezo. Kwa sisi ametumegea tabia. Haleluya. Kwa sasa unapotoka kwenye lile anga na ukasema nimeokoka na mpenda Yesu, haleluya, unatakiwa kupondwa moyo, kupigwa ndani ya moyo, ili sasa kile kitabia cha kiaya kifanye nini? Kitoke, ili Mungu aanze kuzungumza. Manake kama mimi napenda kujisifia, napenda kuwa juu, utaniambia nini wewe nikusikilize ili nishuke? Kama sijapondwa moyo haiwezekani. Naweza nikaja na Mungu akaniambia, wewe Denisi, wewe usipofanya hivi nitakunyosha. Naambia Mungu, vipi? Unijui mimi kama ni Muhaya? Haleluya. Kwa sababu unajua mimi siingiliwagi. Haleluya.
Kuna maombi hujawahi kuyafanya, uyafanye leo. Mwambie Mungu, niumbie moyo mpya, moyo safi ambao utasababisha nisikilize, utafanya mambo mapya ndani yangu niyajue, na hata wakati napita niweze kusikia, yamkini ndio sauti inaongea na mimi haya mapito. Haleluya. Muda mwingine usifukuze mapito, ni sauti inaongea, tengeneza. Haleluya.
Amen.
Muda mwingine usimfukuze adui yako, usimpige adui yako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya adui huyu. Maana amekuja kwa wakati sahihi ili nitembee nifike napoelekea.
Amina.
Haleluya. Vitu vingine tunaomba maombi, tunamkufuru Mungu. Tunamwambia Mungu uwezi, wewe hauna chochote, wewe hujui kwa nini unafanya hivi, lakini Mungu anajua anachokifanya. Alipokunyima kazi, rudi kwa Mungu, ambie Mungu, hii sauti inazungumza nini? Kwa nini sina kazi? Mungu anazungumza, sikiliza. Unakumbuka mwaka fulani wewe? Unakumbuka mwaka fulani ulimtukana mama fulani, alikwambia sikiliza mwanangu, maisha yako hivi, waheshimu wakubwa upate baraka za wakubwa. Haleluya. Amen. Sauti inazungumza. Kumbe uko hapo unazungusha bahasha, lakini kuna kamama kalisema kule, we haujui kwa sababu hausikii, sikio lako halina nguvu. Endelea.
Amina. Anasema hii ndio ilikuwa desturi yako.
Ilikuwa ni desturi yako tangu ujana wako, kutokutii Sauti yangu.
tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu.
Haleluya. Kutokutii sauti yangu. Umeamka asubuhi, unajua siku hizi kama ukifuatilia, ulishawahi kuona mtu anaota ndoto mbaya usiku? Amen. Mtu anayeota ndoto mbaya usiku ndipo anapomkumbuka mchungaji. Haleluya. Kupiga simu. Lakini wakati tunaenda kwenye bata tuwakumbukage wachungaji, si ndivyo? Si ndivyo? Nishawajua. Nafikiri mimi sipendi bata. Kwa nini mnanipa mandoto yenu ya kutisha? Msinipe na mimi pizza. Haleluya. Yaani wachungaji mmetupa nafasi za kutisha tisha tu. Yaani tushiriki na vile vinavyotisha, majoka, mishale, mara simechuma misumari, mara nimemota bibi ananikaba. Haleluya. Na ulivyo ajabu hata ile ndoto kwamba nimeota kabisa naambiwa kesho nitapata milioni 10, uniambie. Haleluya. Auniambii. Sasa unaona washirika wa siku hizi inapofika matatizo ndipo anapokumbuka kufunga. Haleluya. Amen. Ndipo anapokumbuka kufunga tatu kavu. Unamwambia mama unakufa, baba nifanye nini nisife? Haleluya. Anambia sasa mama funga tatu kavu, baba kwa sijawahi kufunga lakini kwa hili nitafunga. Haleluya. Na anatoka pale mjoli wa Mungu, anatoka kabisa amenyosha mikono, naenda kufunga nisife. Na anakataa mauti, atatafuta mistari yote ya mauti ambayo ipo, ataitafuta na ataitamka kwa nguvu na kwa mamlaka. Haleluya. Lakini wakati alikuwa anapiga kakalinya, anapika kadogo kadogo, alikuwa asikiagi. Sasa sikiliza, Mungu sio kama anazungumza kwenye shida tu, hata kwenye raha Mungu anazungumza. Unahitaji kusikiliza. Furaha imekuja kwa sababu ndani ya furaha kuna kilio baadaye usipokuwa makini. Mungu zungumza na mimi, nataka nisikie hii furaha ina maana gani kwenye maisha yangu. Lakini kwa sababu ya kutokutii sauti za Mungu kwenye maisha yako, umekuwa ni mtu wa staili hiyo. Hata tulipozungumza hapa madhabahuni, mama, dada, funga. Na mtu mmoja, dada mmoja nilimwambia, ambia sikiliza dada, wewe hawa watu ambao unaongozana nao utoboi. Haleluya. Akanambia apostle, stop hivi. Akasema watu wanaoniweka mjini. Haleluya. No, mimi hapa mnaoniona hapa, huu mwili mnaoona hapa ni hawa. Sasa sitoboi kivipi? Na nimekuwa nao miaka mingi na nimetoboa. Nikamwambia ndugu yangu, hautoboi. Akasema apostle, hakuna bwana. Labda Mungu sijui anataka, lakini hawa watu mbona ni wazuri tu. Nikasema usiangalie ulivyo navyo hapa. Muombe Mungu sana akufungulie, akupe nafasi ya kuona mbele yako. Haleluya. Na sio kuridhika na ulivyo navyo. Kwa watu wengi mazingira yanatushauri, yanatuambia tuko sehemu salama. Amen. Wengi leo wanalia ni kwa sababu tulivyokuwa nao vilikuwa ni vizuri machoni, lakini Mungu alizungumza ujue, ila ukusikia kwa sababu ulikuwa unashibishwa, ulikuwa unashiba. Haleluya. Yaliyokuja kumtokea nilimhurumia. Anambia apostle, Laiti ningesikiliza nisingepita hapa. Ningemsaidia nini? Singemwacha tu apite kwanza. Haleluya. Yaani hata ukienda kwa Mungu, Baba mrehemu, Mungu ni mrehemu wapi sasa? Acha amalize shughuli yake ambayo ameitaka mwenyewe. Ikishaisha, maana kuna miaka ya kuanza kutendea kila ambacho ukusikiliza wakati Mungu anaongea. Haleluya. Haleluya. Lazima tunyanyuke. Fungua Mwanzo. Fungua Mwanzo. Mwanzo 12:2. Mstari wa pili. Fungua haraka haraka. Twende haraka haraka.
12. 12:2 Mwanzo.
Inasema.
Anasema hivi. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki, na kulikuza jina lako, Nawe uwe baraka.
na kukubariki, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Haleluya. Huyu ni Mungu anaongea na Abrahamu kabla ya Ibrahimu. Anamuonesha picha jinsi gani itakavyokuwa, atakavyokuwa kuwa taifa kubwa. Haleluya. Kuwa taifa kubwa maana kuna uzao unapewa, si ndivyo? Kama ni mtu mmoja, Mungu anasema mimi nitakufanya uwe taifa kubwa, maana kupitia mimi kuna vizazi vinakuja. Haleluya. Lakini Abrahamu alikuwa tasa, si ndivyo? Lakini Mungu kashazungumza. Nenda 7, mstari wa 7.
Mstari wa 7. 7 anasema hivi. Bwana akamtokea Abrahamu, akasema, uzao wako nitawapa nchi hii,
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Haleluya.
Amina.
Pale alipokuwa Abrahamu amesimama katika maono, Mungu akamwambia uzao wako nitakupa, lakini wa muda ana mtoto. Amina. Sauti inazungumza. Sikiliza, usipokuwa makini, hicho unachokipitia kitakutesa, na utahisi wachungaji hawana nguvu, na utahisi Mungu hakuoni, lakini Mungu anazungumza. Watu wengi mmekuwa hapa mnafundishwa mafundisho huko ya ajabu, na mnaambiwa ndoto hazina maana.
Amina.
Na nyie mmefuata kwamba ndoto hazina maana. Tuna shuhuda ndani ya ndoto.
Amina.
Kuna watu tuliota wanakufa wakafa kweli.
Amina.
Kuna watu tuliota ajali zikatokea kweli.
Amina.
Haleluya. Kuna watu ni waota ndoto wana karama hiyo, wameitwa hapo. Unawezaje kusema kwamba ndoto hazina maana? Amen.
Amen.
Leo uko hapa kila siku jini baba anatembea na wewe kwenye ndoto. Na uko hapo unasema mimi mshangazi, mimi mshangazi. Kumbe sikiliza, huwezi ukaolewa, maana umekuwa mshangazi. Sababu kuna kijini mahaba kinashughulika. Mungu anazungumzaga, mwanangu, muondoe mwanaume huyu, na mwanaume nimekupa halali. Huyu sio, huyu fake. Uko busy. Uko busy kabisa. Haleluya.
Amina.
Hey, mama wa mjini. Wengine wanasema mimi singomaza. Fuatilia masingomaza wengi. Singomaza wengi. Wana majini mahaba. Hawezi kuolewa. Hawezi kuolewa. Na kama uko hapa una plani ya kuwa singomaza ama mshangazi, uje hapo piga magoti tukupige power.
Amina.
Tukuchomoe kwenye laana ambayo unataka kuipeleka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hello.
Amina.
Yaani kama vilitokea vikakukuta, mwambie Mungu sasa, lakini mimi kataa kuwa mshangazi na msingomadha.
Amina.
Haleluya. Kataa. Sio sifa. Sio nini? Sio sifa. Sio sifa. Kuna wale ambao yaliwakuta mpaka wakawa hapo walipo. Hatuna shida nao. Tuna hao ambao anatamba kabisa, ni singomaza. Mimi singomaza mimi. Na anatamba mjini kabisa. Wengine nimewasikia kwenye redio juzi. Wanatamba kabisa. Singomaza mjini tunajiweza. Hata bila kuwezesha tunajiweza. Hey! Si laana hiyo. Haleluya. Mungu anasema nini kwa habari ya kuzaa? Zaeni kaongezeke. Mtazaa na kina nani? Masingomaza.
Masingomaza.
Ami bora nipate kibaba huko kinipe mimba nitulie. Nizae tu. Alafu baba tembea na maisha yako. Hata usipoendaye mtoto. Si laana hiyo. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ya tabia yako ya kutokutii sauti yangu, leo umekuwa hivi ulivyo. Haleluya.
Amina.
Abrahamu akaendelea. Alipoendelea, nenda 15. Mwanzo 15. Mwanzo 15.
Alipoendelea, huyu ni mtu ambaye ana agano na Mungu kwa habari ya kupea uzao, na alikuwa anasikia habari za Mungu. Sikiliza, mimi nataka niwaambie ukweli. Amina. Kama umewahi kubarikiwa kumsikia Mungu anazungumza na wewe, keep hiyo sauti. Haleluya. Na alichokuambia ukishiriki, ukifanya, keep it. Ishi nacho, kitaleta matunda mema. Haleluya.
Amina.
Kama Mungu alikwambia na ukaona ushirikishe, basi pia Mungu akwambie umshirikishe nani?
Nani?
Sio kushirikisha tu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nina tabia ambayo niko nayo, ni tabia yangu, ndio hivyo hivyo ilivyo. Naweza nikakuona na nisikwambie, na nikaendelea kumsikiliza Mungu. Mungu huyu mtu ni nini kitokee, kifanyike nini hapa? Haleluya. Na nikiona kabisa sasa unakoelekea ili nianguke, ukishaanguka utoboi, hapo ndipo sasa nakuja kudili na wewe. Haleluya. Haleluya. Usije ukakaa hapa ukasema mimi nakuja kuabudu hapa, ukaa na mabega yakawa juu, ukahisi kwamba Mungu afungue daftari lako la kiroho kuona kumeandikwa nini pale. Vinaonekana, ila sasa tunazidi kukuombea. Haleluya. Neema ya Mungu ikujae na Mungu alete mabadiliko ndani yako uweze kutambua unapoelekea. Nisomee mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza anasema hivi. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa pili. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Haleluya. Anaenda tena kwa Mungu. Unasikia? Uko na mimi? Anaenda tena kuongea naye. Ni kweli ulinipa ahadi ya kuzaa, lakini sasa mbona nilio nao sio wa uzao wangu? Na umenipa kuja kumiliki na uzao wangu utakuja kumiliki, lakini mbona hawa ninao sio wa uzao wangu? Haleluya. Usilalamike tena. Angalia sikio lako likoje. Endelea kumwambia Mungu na kumuuliza ulichosema Mungu, mbona sioni? Amina. Kwa unyenyekevu na kwa utii ambao sio kawaida, ili Mungu azungumze. Amen. Ili Mungu afanye nini? Ili Mungu azungumze, ili Mungu afanye jambo, lazima endelee kumwambia Mungu na kumuuliza ni nini hivi, mbona havitokei ambavyo Mungu ulisema, ili Mungu amkini akwambie majira yatakao kuja. Akasemaje Mungu?
Amina. Mstari wa 3. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu Ndiye mrithi wangu. Haleluya.
Amina.
Anaendelea kusema sasa nitafanya nini? Na miaka inasogea na miaka inaendelea. Muda huo akiwa na miaka 80 na kitu hapo. Haleluya.
Amina.
Manake mke wake ana miaka mingapi? Unajua Biblia alikuwa anamzidi miaka mingapi mke wake?
10.
Alikuwa mzidi miaka mingapi? Haleluya. Abrahamu alikuwa anamzidi Sarai wa muda miaka mingapi? Sara alizaa akiwa na miaka mingapi? Ibrahimu alizaa akiwa na miaka mingapi? Amani Yesu Bwana utiwa juu yako. Haleluya. Kwa namna hii na jinsi ilivyo na itakavyokuwa, kuna shida rohoni. Haleluya.
Haleluya. Kuna nini? Miaka aliyokuwa nayo Sarai huo muda haikuwa miaka inayomruhusu kuzaa.
Ndiyo.
Amen. Miaka aliyokuwa nayo Abrahamu ilikuwa inamruhusu kuzaa, lakini kikawaida kwa wanaume kuna namna vitu vinakuwa haviko sawa. Hiyo miaka unakuwa umezeeka, si ndivyo? Unakuwa umefanya nini? Umezeeka, ni mzee. Na akasema umri wangu unakwenda baba, hapa ulichokisema ni nini? Anasikia na anazungumza naye. Anafanya nini? Anasikia, anazungumza naye. Mwanzo 16.
16 Mwanzo hiyo hapo.
Tumefika mstari wa kwanza.
16:1 Mwanzo. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, Naye alikuwa na nani?
Mjakazi.
Alikuwa na mjakazi.
Misri.
Misri.
Jina lake Hajiri.
Jina lake Hajiri. Haleluya.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo,
Akamwambia Abrahamu, basi sasa yes, Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata Uzao kwa yeye.
nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu.
Subiri kwanza. Haleluya. Subiri kwanza usikie hiki kitu. Abrahamu Mungu alizungumza naye. Amen.
Amen.
Na akamwambia jinsi gani itakavyokuwa na uzao wake utakavyokuwa. Haleluya.
Amen.
Hajiri alikuwa mke wake?
Hapana, kijakazi.
Manake Mungu alikuwa anahesabu watoto kwa nani?
Kwa Ibrahimu.
Kwa Ibrahimu na kwa Sara, si ndivyo?
Amina.
Manake alikuwa na siri ako nayo, nini kitakuja kutokea, si ndivyo?
Amina.
Kutokana vile ambavyo alikuwa anaongea, kuna siri ambayo ilikuwa ipo anaijua. Amen.
Amen.
Siri ulionayo itunze, lakini hakikisha kama inawahusu wawili na mwenzako aijue.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe baba, wewe mwanaume, wewe usifanye mwamba. Kama siri na kuhusu na mke wako, usisubiri wakati wa kufa ndio umwambie. Umempoteza huyo. Takiwa kumwambia mapema sana. Waeleza mapema sana. Haleluya.
Amina.
Ufanye nini? Mweleze mapema sana. Siri ambayo sijawahi kuitoa kwa mke wangu ni siku ya kufa kwangu. Na aliniambia usiniambie. Haleluya. Mbona mmeshtuka? Mnaogopa kufa? Kufa kupo.
Kupo.
Kupo kabisa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio siri ambayo sijawahi kumwambia. Maana nilipoanza kumwambia nikasema nitaleta msiba ghafla kabla hata ya kufa kwangu. Ataanza kusema baby ananiacha. Baby anaondoka mapema. Bado nipo. Haleluya. Lakini ni siri. Sasa hiyo siri wanafichuliwaga watu ambao wako busy na Mungu. Haleluya. Ushawahi kusikia prophet kama kuna nabii Mungu anampeleka anamuondoa? Manake siri zinafichuka. Haleluya. Lakini kuna siri usifiche kama ni ya kujenga familia, ili Mungu asije akaleta fimbo ambayo ikaupiga uzao wako wote na mkapotea wote. Haleluya. Ukisoma hapo, ukiendelea kusoma, Ibrahimu alijua siri, lakini mazingira yakawa na nguvu kuliko anachokijua. Sara akawa na nguvu kuliko anachokijua. Haleluya.
Amina.
Leo unakuja hapa, usinishawishi mimi nifanye kwa ajili yako sababu namtaka Mungu. Niache nayemsikiliza Mungu nikwambie cha kufanya, sababu ndani ya kusikia ndipo kuna matunda ambayo yatazaa kwako. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe mtu anakuambia Apostle, Mungu wako anasema nini juu yangu? Usiseme Mungu wako anasema nini juu yangu. Haleluya. Wewe endelea kupiga magoti na kumuomba Mungu. Itakapofika saa ya kufunua vilivyo sirini, Mungu atafunua. Lakini sikio lifanye kazi. Haleluya.
Amina.
Ulienda kusoma, Ibrahimu akaingia kwa ajili. Alipoingia kwa ajili, nini kikatokea? Yule Hajiri na yeye akawahi haraka sana, kuchelewa. Kana kwamba alikuwa amejipanga naye kwa ajili ya bwana wake. Amen. Pale akuchelewa, sio kama wanawake wa siku hizi. Haleluya.
Akuchelewa, akapata tumbo, tumbo likavimba, akaja kuzaa. Unajua shida ambazo zinatokea duniani sasa hivi, vita nyingi ambayo unaisikia sasa hivi inatokea, mataifa na mataifa yanagombana. Manake Mungu na yeye hakumwacha Ishmaeli, akasema nitamfanya kuwa taifa kubwa na atakuwa na uzao mwingi. Na yeye Mungu hakumwacha sababu hakuwa na makosa, lakini akasema atakuwa kama mwanapunda huyu, atakuwa ni kama mtu wa porini, hatakuwa mtu wa kutulia. Lakini Isaka, hapa ndipo nitaweka makazi yangu. Haleluya, haleluya. Vyote vimetokana na Ibrahimu kuto kusikia, kuendelea kusikiliza sauti ya Mungu. Unawahi nini? Acha Mungu azungumze. Halo, Unafanya nini?
Amina.
Acha Mungu azungumze. Haleluya.
Amina.
Acha Mungu azungumze. Kama tukikubali kumsikiliza Mungu na kumwelewa Mungu anataka nini, kitakachotokea tutafanya makubwa na mambo yatatokea. Haleluya. Haleluya. Sasa nini cha kushinda? Ni tabia ndani yako. Ishinde ile tabia ndani yako inayokufanya endelee kujisikiliza mwenyewe. Haleluya. Siku moja kutokea msiba, shangazi yangu akafa. Sasa wakati nikaambiwa natakiwa kwenda parish kushughulikia nitakiwa nipeleke barua kushughulikia mambo ya mazishi, kwa sababu alikuwa amefia huku Dar. Kwa hiyo akiletwa Bukoba wale kuwa nataka kupokea barua alikokuwa anaabudu. Haleluya. Kwa hiyo nikaenda, mvua ilinyesha kubwa sana kuanzia sababu tunazika kesho, alafu kuanzia leo asubuhi inanyesha mpaka kesho tunazika. Ilikuwa inanyesha tu mvua, haikukatika. Sasa ile mama sio alikuwa na nini? Haleluya. Mvua ilikuwa inampenda kweli kweli. Sasa wakati naagizwa niende parish, nilipoenda niko njiani wakanipa nauli. Haleluya.
Amen.
Wakafanya nini? Wakanipa nauli nipande daladala zile minibus VIC vile, lakini sababu tulikuwa tushazoea kutembea kutoka nyumbani mpaka parish kwa miguu, ilikuwa ni karibu. Ukiwa kijijini, haleluya, Bunju ni karibu, si ndivyo eh?
Amina.
Ukiwa kijijini Bunju ni karibu sana.
Sana.
Ukiwa Dar kutoka hapa kanisani kufika njia nne ni mbali sana, lakini kwetu sisi ni karibu sana. Kwa hiyo ulikuwa unatembea mwendo wa kilomita zipatazo kama 6-7, si ni mbali kidogo hapo. Sasa pale unatembea tu unaenda. Sasa wakanipa nauli. Waliponipa nauli nikawaza akilini mwangu, amina, kupenda hela kazi kweli, kupenda hela ni shughuli. Napenda hela mpaka kwenye misiba. Nimefiwa na mapano, napenda hela. Haleluya. Wakati anatakiwa kwenda shughulika aliyekufa azikwe, wewe unapenda hela, hutaki kutoa nauli ili uweke mfukoni. Amen. Sasa nikachukua ile pesa nauli ya kwenda na kurudi, na nikaambiwa natakiwa niwahi mapema sana. Nikapigiwa, naambia kwamba wanaosafirisha mwili wamefika Biharamulo. Kwa hiyo hapa sasa hivi fanya haraka sana, hakikisha unakwenda unafika parish, unashughulikia, alafu unakuja. Kuna center, yani gari zinapotoka hawakupita mjini, wali shortcut. Kwa hiyo zikija, hii ni mjini, hii inakuja huku nyumbani. Kwa hapa wanikute hapa. Amina. Kwa wakinikuta hapa, mi mambo yatakwenda vizuri, nitaenda nao. Kwa hiyo nikahesabu nikasema tayari nina nini? Nina 1000 hapa na buku tayari. Hii buku langu ninaliweka mfukoni. Kwa hiyo 500 ya kwenda naiweka na ya kurudi nitakuja nao. Haleluya. Kwa hiyo nikatoka nyumbani nikatembea. Mvua inanyesha lakini sio ya kukusumbua. Unaweza ikanyesha ikaongezeka ukajibanza kidogo sehemu ikanani, ndio ilikuwa ni mvua ya taratibu taratibu. Sasa wakati natembea kuna mtu mmoja, sio ni mwanamke sio mwanaume sio ni nani, alikuwa na gari, alikuja spidi kweli kweli, Na ile barabara yetu sio ya lami, ni ya kawaida ya vumbi. Alitoka kule, nilikuwa nimevaa shati nyeupe na suruali sikumbuki rangi gani, lakini ilikuwa pia ikipigwa tope inaonekana vizuri. Yule jamaa alikuja akanipiga tope takatifu upande wote huu, nikawa tope, huku mweupe huku mwekundu. Kwa mambo yakawa sio mambo, nikawa ni mtu wa tope. Sijafika parish, niko njiani naenda parish. Kwa msiba mimi naye kana msiba wa pili wa tope na msiba mwingine wa shangazi, tunaungana pamoja. Kwa hiyo nikamlani yule baba, nikasema na mimi nitakuja kununua gari, nitakuja kununua gari. Kasema mimi nitakuja kununua gari, na naomba nikinunua gari Mungu anifunulie nikujue ni nani uliyenipiga tope hili. Sasa unajua Mungu tumeanza kumsikia zamani, lakini bahati mbaya hatukuwa tuna elimu kama ya sasa kwamba ni Mungu anaongea. Haleluya. Mimi nikaenda nikafika kule nikashughulikia kila kitu. Wakati nashughulika, nafika natoka sasa kule, narudi pale junction pale, maana najua muda kutoka kule mpaka kufika pale, na naujua muda nishahesabu vizuri. I say yule ambaye alikuwa anatakiwa anipigie akasahau, nikakuta ashafika. Sasa mimi nimefika pale, nimesimama junction, ilikuwa ni saa 7 mchana, kuzika saa 10. Haleluya. Yule padri paroko ametoka parish, amepita junction, mimi sijamuona, aenda kuzika. Mwili ushaenda ushafika, mimi niko nasubiria mwili pale junction, na ilinda 500 yangu. Haleluya. Sasa kuna mtu akaja yuko kwenye zile ice zikasababu ikasema pale, akaniita, Dansi, vipi unasubiria nini? Nikasema nasubiria mwili wanakuja. Akasema hey, mbona washafika nyumbani? Hey, nikasema Mungu wangu. Haleluya. Nikatoka pale nikaenda, akanilipia nauli yule mama. Kwa 500 yangu na 500 yangu nikafanya nini? Bado nikazilinda. Nikafika msibani na nikajifanya unajua msibani hata kama usipokuwepo ni kama upo. Kwa hiyo nikatokea huku nyuma huku, nikajifanya nilikuwepo, nikatafuta shati haraka sana nikabadilisha, na mimi nikaanza kulia na kama wengine. Kwa hiyo tukaanza kulia taratibu, nalia na mimi nikaongeza sauti, nikaongeza, nikaongeza. Unajua waya tunalia kama Wanyakyusa. Tunalia. Haleluya. Tunamaliza kuzika, najichanga changa mifukoni, sina pesa. Pesa haipo. Haleluya. Nikakaa nikatulia. Baadaye usiku tukiwa tunazika huwa tunachukua visiki vile tunaweka moto pale, kwa tunakaa tunalinda kaburi. Maana wachawi wana adabu, wana tabia kuja kuchukua nyama za watu, kwa tunalinda pale. Mimi nikasikia usingizi, nitoke niende. Nilipofika nimelala usingizi, akatokea babu mmoja ana mzuzu mweupe na fimbo. Alinitandika yule babu, alinipiga, akasema uwe na adabu kuanzia leo, unasikiza wakubwa kikuagiza. Afu nikashtuka. Mimi sikuelewa, by the way. Nimekuja kukumbuka juzi hapa kwamba hivi kumbe walinipa 500 kwenda kuchukua, nikachukua kwa akili zangu nikafanya vingine. Yule mzee akanitokea. Haleluya. Mambo mengine ambayo tunayapitia sio kwamba Mungu hatupendi, tulipenda kuwa wauni rohoni na mwilini, na ndio maana tunapita. Usije ukakata tamaa hata ukaacha kuja kanisani, unakuwa ni mjinga kabisa uliyepitiliza. Haleluya. Usije ukasema itakuwa, hapana. Kuna ujinga ambao ulikuwa nao ndio umesababisha. Kama Abrahamu asingemsikiliza Sarai, leo sijui Pakistani huko sijui wasingekuwa tunasikia vita. Sikiliza, juzi Israeli imepigwa ni Ishmael na Isaka. Haleluya.
Ni Ishmael na Isaka. Kama angesikiliza tusingekuwa tunasikiliza haya. Tunayoyaona kwako ni matokeo ya kutokusikia Mungu alichoongea jana. Haleluya. Kama ungesikiliza tunavyozungumza hapa na kukufundisha, basi tusingeona matokeo ambayo tunaona kwako unapitia, tusingeyaona. Haleluya. Kama ungeweza kusikiliza. Jana nilibahatika kuangalia kipindi cha hiki inaitwa nini? Cheka Tu. Wana ngapi mliangalia jana? Cheka Tu, mliokuwa pamoja na mimi. Msijifanye kama mkuwepo bwana. Kwa mimi ndo mtenda dhambi peke yangu? Hii sio dhambi. Nani aliangalia? Haleluya. Ilisha saa ngapi? Tuliangalia au hamkumaliza? Na mimi sikumaliza sababu muda pia ulikuwa unakimbia. Sasa nilipoangalia nikaona ni watu wengi walikuwepo. Amen. Ni watu wengi walikuwepo, wengi kweli kweli. Kwa hiyo nikaanza kutafakari pesa ambazo zimeingia pale. Kuna VIP, kuna sehemu gani, si kuna wengine wanaitwa nini, si wanaitwa majina gani huko, waliokaa si bakabencho, si wanaitwaje huko, si Vancouver, si nini, I don't know. Sasa kilichokuja kunisumbua mimi nikawaza kanisani. Haleluya. Leo tulivyokuja hapa sisi hatujaenda kuangalia Cheka Tu, hatujaenda, ndio maana hatujachoka. Lakini Mungu anazungumza nini? Unapotaka kutoka, Mungu anazungumza nini? Muda ulio nao ukipoteza utaulipa lini? Haleluya. Wewe unapoendelea kukumbatia unavyovifanya na ukaacha kuomba, Mungu anataka uombe, Mungu anazungumza nini? Utalipa nini baadaye? Haleluya. Utafanya nini baadaye? Mungu kama amezungumza ndani ya Biblia, mbona ufuatilie? Utalipa na nini wewe? Haleluya. Utalipa nini? Utalipa nini? Hauna cha kulipa, maana hauna uwezo wa kulipa unachokipoteza leo. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo lazima tushughulike nayo. Umjue Mungu vizuri sana ili mambo yako yaende na yatembee kabisa. Haleluya. Nifunulie Samueli wa kwanza 3. Samueli wa kwanza 3. Yes. Nisomee mstari wa 3.
3:3 Samueli wa kwanza. Anasema Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimwa, ilikuwa haijazimika bado, Na Samueli amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
ndio. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimwa, ilikuwa haijazimika bado. alikuwa alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku La Mungu. Haleluya.
Amen.
Sanduku la Mungu la kipindi hicho la leo ni neno la Mungu ambalo tuko nalo sasa. Haleluya. Asema taa ilikuwa haijazimwa. Samueli alikuwa amelala hekaluni, amelala hekaluni. Amen. Wewe unalalaga wapi? Hello? Wewe unalalaga wapi? Haleluya. Wewe unaishi wapi? Maisha yako unayaweka wapi? Unavyotembea unatembelea wapi? Samueli alipachagua na akaishi pale, hakutoka. Na alikuwa na uwezo wa kutoka, lakini hakutoka kwa sababu siku ya Bwana ili ikutokee inakuhitaji uwepo pale anapojua kwamba ndipo alipokuweka. Haleluya. Agano linasema atakuwa ni mtoto wa madhabahuni. Samueli hakutoka, aliendelea kukaa na taa ilikuwa haijazimwa. Samueli yuko lede, Mungu amtembelee. Mungu anapotembelea watu, wewe unakuaga wapi? Haleluya. Ile tenzi ya 10 si mnaijua ile? Usinipite.
Amen.
Ile ukiimba ina deni. Mara ya mwisho kutembea na Bwana ni lini? Unajua? Hapana. Mstari wa 7 inasemaje?
Mstari wa 7 anasema basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Basi Samueli Alikuwa hamjui Bwana bado.
Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Na neno la Bwana lilikuwa bado Halijafunuliwa kwake. Haleluya. Edina, simama, simama na Biblia yako. Ifunge hivi. Haleluya. Inua tu, inua tu, kila mmoja aone mkono wako ulivyoinua Biblia.
Wangapi tuna Biblia hapa? Tunayo Biblia tumekuja nazo? Okay, shusha mikono. Wangapi hatuna Biblia tusimame? Ambao hatuna Biblia tusimame, tusimameni. Hamna Biblia, simama. Nafikiri hapa ni leaders hapa. Amin. Mliokaa na Biblia tayari? Nawaibisha mimi, mliokaa kama na Biblia mna za simu hapa. Leo mimi natwangana na nyie. Amin. Unaona nyie ambao hamna Biblia. Haleluya. Mmeona vizuri eh? Ili ni deni nawapa, mkanunue Biblia. Yaani hiki kitu mkifanye, nataka ushindi, nunue Biblia. Amin. Lakini msikae. Nataka niwaseme waliokaa sasa kwenye Biblia, nataka niwaseme mimi ambao hawana hawa hawajui walitendalo. Haleluya. Ila ambao wanajua walitendalo, nataka nidili na nyie. Nyote mliokaa chini hapa, nina uhakika 100% hamumjui Mungu. Haleluya.
Amina.
Uhakika nilio nao, hamumjui Mungu. Kiwango ulicho nacho ambacho kile cha kumjua Mungu ni kidogo, na tunazidiana. Amen.
Amina.
Tuliokaa ambao tuna Biblia, na asilimia kubwa mliokaa na Biblia hapa, hata kuna wengine nikiambia fungua Nehemia iko wapi, mtanishangaza mpaka mzimu uje ukufunulie na uko hapa. Haleluya. Ambao na Biblia, ambao mmesimama nyie, Mungu awabariki kutokuwa nazo leo, lakini next time mkuje nazo. Na usije na Biblia kama kitabu cha kawaida. Hakikisha vilivyoandikwa ndani yake vinaishi ndani yako. Haleluya. Mimi usije usinitishe kubeba Biblia. Nitishe unapokuwa unamsikia Mungu, hapo natishika. Nitishe unapokuwa unafanya vitu vya Mungu ambavyo viko ndani ya Biblia. Haleluya. Samueli alikuwa kama sisi tuliokaa pia. Nyie mlioinuka si ni Zebedayo, si ni nani? Haleluya. Usipoinunua Biblia, usipoishi na neno, na usipoona nafasi ya kubeba Biblia, lakini nafasi ya kubeba pochi, amen, una kazi sio ya kawaida. Haleluya. Siwasemi vibaya wote mliokaa na mliosimama, lakini ninawasema kwa habari ya kukua na kubadilika. Haleluya. Alikuwa anaishi hekaluni lakini hamjui Mungu, anamjua kuhani. Hapa mlipo hapa mnanijua mimi apostle, hamjui Mungu. Shida hiyo. Ndio maana wengi hapa mna uwezo wa kunipigia simu, sio kumpigia Mungu. Uongo kweli? Si ndivyo ilivyo? Sijasema msipige, piga panapohitajika, sio kupiga kila wakati. Kuna simu lazima umpigie Mungu, alafu Mungu unaweza kuambia nenda kwa mtumishi wangu. Haleluya. Sasa wao ambao hawana Biblia hapa, hii mistari ambayo tumesoma, umesoma wapi? Umechungulia kwa mtu? Haleluya. Kuna jambo lazima tulizingatie na tulifanye litokee. Kanisa lote ambalo utakwenda hawana shida na wewe, njoo na Biblia usije nayo, hilo kanisa halikufanyi vyovyote, linakuua. Haleluya. Haleluya. Tukae. Yaani tuliposimama ni adhabu tulikuwa tunaitumikia. Sasa ambayo tulikuwa tumekaa, kweni makini sana. Mnamkumbuke Samueli alikuwa madhabahuni anakaa lakini hamjui Mungu. Kwa hiyo unakuja kanisa lakini humjui Mungu pia. Haitokusaidia kwa namna yote kupokea ukiwa mahali hapa. Naomba tuimbe wimbo Nataka Nimjue. Imba haraka sana. Imba haraka sana. Mbona muimbi? Tu tunaimbaga tu kuridhisha waimbaji. Lakini anasema nataka nimuone nani?
Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni. Haleluya. Manake anaponena, manake ni neno ambalo linatakiwa kujengwa ndani yako, likiishi ndani yako litengeneze nafasi kubwa ya kupingana kila tabia ambayo inazungumza ndani yako. Na baada ya hapo ndipo sasa sikio la ndani yako lisikie anaponena.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Lazima tusikie. Sasa wengi tumekuwa ni wasindikizaji, kusindikiza hata tusivyovijua. Tumekuwa wasindikizaji, na ndio maana leo kuna mtume mmoja, I think sijui ni Petro, sijui ni nani, sijui ni Yohana, nani alichoma kwa moto, nani alichoma moto mpaka akafa? Mnaomjua? Hamumjui pia? Haleluya. Ibadilishe story tena, labda mtamjua. Nani aliangikwa msalabani, miguu juu, kichwa chini? Imekucha na story inalibadilisha. Nani aliweka kwenye pipa la mafuta ya kupika yanachemka kabisa akapikwa? Nani?
Bartimayo wa pili.
Yohana. Yohana yupi sasa? Mbatizaji? Yupi? Mwanafunzi. Haleluya. Kuna wengine walipigwa mawe mpaka wakafa. Nani? Au mnamjua eh? Ah. Mnaona eh? Watu walifia injili. Watu walikufa, maana wanajua kwa nini wanakufa. Eh? Kwa sababu walikuwa na neno ndani yao na walisikia. Kuna clip moja nimeitafuta hii kitu ni sababu inasema ni Yohana, sasa sijajua ni Yohana yupi, sijajua. Alikuwa ana injili kweli kweli, anainjilisha neno la Mungu sio la kawaida, lenye nguvu. Lakini wakamchukua ile miti sasa wakamweka pale katikati, alafu wanaweka kuni chini, alafu wanapiga fire pale. Wakamwambia sasa, Yohana, ni wakati wako wa mwisho kukataa na kupinga ulichokuwa unakifundisha. Haleluya. Akasema huyu Mungu niliyekuwa namfundisha huyu, huyu Yesu niliyekuwa namfundisha huyu, siko tayari kumwacha, nitakufa kwa ajili yake. Maana ni nini kitakuwa sahihi? Kulinda heshima ya mwili wangu ama heshima ya roho yangu? Haleluya. Asema nahitaji kufa kwa sababu nao niko kwenye mikono ya wauaji kwa ajili ya Mungu niliyekuwa naye tangia mwanzo. Haleluya. Haleluya. Leo hapa tupo hapa, kitokee kitu panya tu apita hapa, utasikia mama yangu, baba yangu, hey, sio Yesu wangu hapa. Baadaye Yesu atakuja mara ya pili baadaye, baada ya mama yangu kupita, kwa sababu hapa hata tunachokitafuta hatuko tayari kukifia, na ndio maana Mungu atuhudumii inavyotakiwa. Wahubiri wengi tunahubiri na tunawatisha kweli kweli kwa mbinguni hatuingii, lakini hata sisi wenyewe huyu Yesu akisema sasa awekae pale na shetani akae pale, upanga ukae katikati, nani amfuate? Utashangaa kwa shetani, kwa sababu wengi tunahurumia mili, tunahurumia maisha yetu tulio nayo, mali na fedha tulizo nazo. Haleluya, haleluya. Uko hapa lakini bado ukamilifu unaotafuta bado. Usiseme nimeshinda dhambi. Dhambi unaweza ukashinda, lakini na kitu cha kukupeleka mbinguni hujawa nacho, haujakibeba ukikupeleke. Haleluya. Mshukuruni Mungu, tumezaliwa Tanzania, sio Somalia, sio Sudani kule. Tumezaliwa hapa hapa Tanzania ambako damu kumwagika tunavisikia sikia, lakini sio vitu vya kila mara vinatokea. Mshukuruni Mungu. Lakini tungepewa injili twende kuinjilisha kule Somalia kule. Haleluya. Ndipo tungejua injili ni tamu ama ni ngumu kiasi gani. Mungu akuinue leo.
Amina.
Nazungumza na wewe leo. Akupe nafasi mpya leo itakao kufanya uvuke. Acha kupambana na mazingira. Acha kupambana na mazingira.
Kwepa mazingira yanayokutafuta ili uendelee kumsikiliza Mungu. Usiwe kama Musa aliyesikiliza hasira ndani yake na watu waliokuwa wanaongoza, badala ya kunyosha akapiga. Hakuambiwa vile, hakufika alipokuwa anakwenda. Tutaangamia kwa sababu hatusikilizi. Haleluya. Nakuombea leo Mungu akupe sikio jipya kabisa ambalo halitoshambuliwa tena, ambalo halitopigwa tena, ili tuweze kumtukuza Mungu pamoja. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu.